Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Asante kwa kutazama kanda zile ambazo tunaziweka hapa. Karibu katika uchanganuzi wa siasa siku ya leo, ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa na changanua moja kwa moja kabla nitamatishe hii kanda chini ya dakika 10 zijazo. Sasa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua baada ya kuondolewa mamlakani ameweza kutingisha ikulu kwa kurusha kombora kali kwa Rais William Ruto. Kuna matamshi ambayo ameyatumia wakati alikuwa anazungumzia vyombo vya habari humu nchini, na akatoa maneno ambayo ni mazito ambayo naenda kuchanganua moja kwa moja. Naomba kuweka hiyo kanda ya Rigathi Gachagua, kisha baadaye nikirudi tutakuwa tunachanganua moja kwa moja. Lakini kabla niweke hiyo kanda, naomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa utupe a like katika kanda hii, ukipenda a thumbs up, na ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, naomba tu kwa heshima kubwa kubwa ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kidude kiko hapo chini kimeandikwa subscribe, na ukimaliza kengele kiko hapo kando, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na mtandao ule mwingine wa Facebook. Karibu, asante, barikiwa kwa kutii ombi langu. Gachagua sasa amefichua siri kwamba Rais William Ruto, ni madai ya Rigathi Gachagua, anasema ya kwamba Rais Ruto alimkabidhi bilioni 2. Usikize vizuri, sio milioni, bilioni 2 akaweze kujiuzulu, na alikataa. Tumsikize Rigathi Gachagua.
Mambo ya kwamba ati nikifukuzwa sitasimama kiti, hiyo haina maana kwangu. Unajua watu wanafikiria ati mimi ni mtu najipenda sana. Sio lazima nikuwe chochote katika hii Jamhuri ya Kenya. Na mimi ningesikiza vile rais alikuwa ananiambia nijiuzuru, because alikuwa ameniambia wewe jiuzuru nikupatie bilioni 2 uende nyumbani, uende upumzike, fanya mambo yako, ukuwe na security, ukuwe na mshahara na unaweza simama siku nyingine. Sasa nikajiuliza, yule anakupangia mabaya anaweza kukupatia suluhisho ya vile utaishi? Ukiona ile mtu anakupangia mabaya, ile barabara anakuambia uende, unaenda opposite. Kwa hivyo mimi sijipendi. Hata wabunge ya kwangu wengi sana wale wananiunga mkono walikuja kuniona kuniambia, wewe jiuzuru ndio ukue upate nafasi ya kusimama. Nikasema hiyo ni kujipenda, sio lazima mimi nisimame, sio lazima niongoze. Mimi lazima nijitolee, nitetee Wakenya na ukweli ujulikane.
Gachagua anasema wakati kabla ya yeye kuondolewa mamlakani, Ruto anadai kwamba alimpea bilioni 2 ajiuzulu, aende nyumbani na pesa, aende nyumbani na security na other benefits kama mshahara, pension hapo, lakini alikataa. Now, I want to put this into perspective. Kama ni ukweli, Rigathi Gachagua anasema, kwa nini alikataa bilioni 2 kama ni ukweli? Point number 1. Gachagua alikataa hela kama ni ukweli so that to kill President William Ruto politically in Mount Kenya. Yaani alikataa tu hizo hela ili kufikisha mwisho na kumumaliza rais kisiasa, haswa katika eneo lile la Mlima ya Kenya. Kwa nini nasema hivyo? Baada ya yeye kuondolewa mamlakani kupitia bunge la kitaifa na bunge lile lingine la seneti, picha halisi iliundwa ni kwamba mtoto wa mlima ameweza kusalitiwa ili iende kutumika katika uchaguzi ujao kumaliza yule ambaye alipanga mikakati ya kumwondoa afisini na wale ambao walishirikiana pamoja haswa wa Mlima wa Kenya. Ndio maana Tumeona Rigathi Gachagua is on a mission to make sure wale ambao walimtoa mamlakani hawezi kuchaguliwa tena. Gachagua aliweza kusema ya kwamba Jumapili ile ingine atasema mambo mengi. Sasa alikataa hizo hela ikiwa ni ukweli kulingana na vile anadai, ili kumaliza Ruto kisiasa kabisa. Ndio maana sasa hivi yu njiani, yu mbioni kusema ya kwamba liwe liwalo, liwalo na liwe, Ruto ataenda nyumbani 2027 na atahakikisha kwamba amekuwa rais kwa only one term. Tumsikize tena.
And we shall make whatever sacrifices necessary to make sure that William Ruto is a one-term president.
Point number 2. Kwa nini Gachagua alikataa hela ikiwa ni ukweli kulingana na vile anadai? Yeye hakuwa anaamini kwamba atang'olewa mamlakani. Matumaini yake yalikuwa katika wabunge haswa kutoka eneo la Mlima Kenya kwa sababu ni wengi, na maseneta kutoka eneo la Mlima Kenya. Huenda bunge la kitaifa na bunge lile la seneti, mabunge haya mawili yangeenda kukosa idadi kamili ya kumtoa mamlakani. Lakini baada ya mswada kufikishwa pale katika bunge la kitaifa, liliweza kupitishwa na hata wale wabunge kutoka eneo anakotoka waliweza kuunga mkono baadhi yao. Kwa hivyo hakuwa anaamini kwamba anaweza salitiwa na wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya na wengine kutoka yani maseneta kutoka eneo lile la Mlima Kenya. Lakini punde si punde aliona mshtuko kwa sababu aliweza kung'atuliwa mamlakani. Na kufikia sasa Gachagua hawezi kuwania kiti cha kisiasa, lakini atatumika to install, kuweka mtu katika kiti cha kisiasa. Ndio maana umeona kila wakati anapokea wageni wengi katika eneo lile la Mlima Kenya, haswa Wamunyoro nyumbani mwake, huku akiendelea kupanga mikakati kamilifu ya kuhakikisha kwamba ikifika katika uchaguzi wa mwaka 2027 kutakuwa na mabadiliko haswa katika viongozi humu nchini. Niliona ameanzisha mchakato wa kusema ya kwamba tunaenda kusaidia wale ambao wanapata mshahara kila mwezi, kwa sababu anadai kwamba payslips zimekuwa attacked, zimeshambuliwa vibaya, haswa when it comes to deductions every month by the current government. What do you think? Je, Gachagua anaongea ukweli kwamba alikabidhiwa bilioni 2 ajiuzulu na akakataa? Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa siasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaileta baadaye. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, nakuomba tu kaweze kusubscribe, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja mabili katika mtandao wa WhatsApp. Asante, barikiwa kwa kutii ombi langu. Tukutane in the next video. Bye bye for now.